Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, imani yangu ni kwamba we ni miongoni mwa watumiaji sana wa mitandao ya kijamii, na story hii haiwezi kawa ni story ambayo imekupita siku ya leo. Ni story ambazo pia zimeweza kujitokeza na zimeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwanzoni nilisikia pia kama tetesi, ikanibidi niweze kupita kwenye vyombo vingi vya habari kutazama wao wameandika nini na nini ambacho kinaendelea. Na of course ni story ambayo ilikuwepo. Hii story ni kati ya Babutale na mtu ambaye alikuwa anamdai mamilioni ya pesa, na kila mmoja alikuwa anaandika kile ambacho yeye alikuwa anakiona ya kwamba kitamsaidia kuwafikia Watanzania wengi kwa uharaka. Sasa miongoni mwa watu ambao nimefanikiwa kuweza kupita kwenye mitandao yao, especially nilipoanza Instagram kwanza, nilipita kwenye hii page ambayo na wao walikuwa wameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Nitakuwa nausoma pia na nyie mnasikia. Wameandika hivi, title ya kwanza ilisema Babutale achungulia jela tena. Babutale achungulia jela tena. Sasa kwa mjibu wa kile ambacho wamekiandika wao, mimi naomba nikisome kwanza alafu then nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa njia ya comment za watu na maoni pia ya wadau. Waliandika ujumbe wao ulikuwa unasomeka hivi: Babutale achungulia tena jela baada ya mchakato wa kumtupa jela kuanza tena upya. Nilikwambia mwanzoni huu mchakato ulianza mwaka 2018, so umeanza tena upya 2022, na ndio maana pia hata wao wameweza kuandika kwa huo mfumo. Lakini pia kwa upande wao waliweza kuandika mambo mengine ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: Babutale ambaye pia ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni inayojishughulisha na shughuli za burudani, yaani Tip Top Connection Company Limited, yupo hatarini kufungwa jela tena kutokana na kushindwa kumlipa mhadhiri wa dini ya Kiislam Shehe Hashim Mbonde fidia ya shilingi milioni 250. Lakini pia aliweza kuendelea kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tayari Shehe Mbonde ameshafungua maombi Mahakama Kuu akiomba mahakama hiyo iamuru Babutale ambaye pia ni meneja wa msanii maarufu wa mziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania ali maarufu kama Diamond Platnumz, lakini pia anayefahamika kwa majina ya Nasibu Abdul, akamatwe na afungwe kwa kushindwa kumlipa fidia hiyo. Lakini pia aliweza kuendelea kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Shehe Mbonde amefungua maombi hayo dhidi ya Tip Top na Babutale baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali taarifa yao ya kusudio la kukata rufaa kupinga hukumu ya mahakama kuu iliyowaamuru kulipa fidia hiyo Agosti 17, 2022. Mahakama hiyo pia ilitupilia mbali taarifa hiyo ya kusudio la kukata rufaa kufuatia maombi ya Shehe Mbonde baada ya kukubaliana na hoja zake kuwa kina Babutale hawakuweza kuchukua hatua muhimu ndani, yaani kuwasilisha sababu za rufaa ndani ya muda. Lakini pia waliweza kuendelea kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: maombi yao pia ya madai ambayo ni ya anuani nambari 467 ya mwaka 2022 ya Shehe Mbonde ambayo anasema hapa, naona kidogo kuna kitu hakijakaa sawa. Wanasema maombi hayo ya madai ya anwani nambari 467 ya mwaka 2022 ya Shehe Mbonde yaliyopangwa kusikilizwa na Jaji Obadia Bwegoge yamepangwa kutajwa mahakamani hapo pia Oktoba 29 mwaka huu. Lakini hata hivyo pia baada ya mahakama kuu kutupilia mbali taarifa yao ya kusudio la kukata rufaa, kina Babutale nao pia wamewasilisha maombi mengine ya kibali cha kuwasilisha taarifa ya kusudio la kukata rufaa nje ya muda. Na hivyo ndivyo ambavyo taarifa imenifikia. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana mitandaoni, nadhani pia mtakuwa mmeiona kwenye social media nyingi sana wakiwa wameandika pia hii taarifa kwa namna ambavyo pia na wao wamefanikiwa kuweza kuitoa. Sasa Binafsi nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao mingi, lakini hapa nimekutana na komenti nyingi. Nadhani hii ndio post pekee ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na komenti nyingi. Natamani sana tupite kwenye comment section kuona watu wanazungumzaje. Ina comment kama watu 200 na kitu. Hapa idadi kamili ni watu 226. Kwa hiyo zinatosha pia kuweza kudiscuss watu wanasemaje, nini kinaendelea. Hivyo kwa kwanza nikupeleke kwenye hizi comment kwanza. Nikianza na comment ya mwanzoni ambayo inafunguka kabisa ni kutoka kwa Bote the Greatest. Anasema hivi: story haijitoshelezi leo, mtu asiyeelewa huu mkasa anabaki haelewi, na hujasema shehe alifanyiwa nini na Babutale hata kupelekea kwenda kushtaki mahakamani. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuitambua hii story, story ambayo iko namna gani, ndivyo ambavyo pia Bote underscore the greatest anazungumza. Lakini pia nimepata comment ya Dueime, anasema hivi: jamani, naomba muhalili wenu wa gazeti mweke pia kwenye online content zenu, kwa sababu habari za mitandaoni bado haziridhishi. Nikiwa mwanataaluma anasema protect your brand, so that is what should be done. Nadhani haitofautiana sana na comment ya mwanzo ambayo ilikuwa inadai inatakiwa taarifa ijitosheleze. Kuna mtu ambaye amekuja akasema chanzo cha kutupwa jela ni nini? Nadhani pia ni taarifa ile ile. Anamuuliza ndugu mwandishi wa habari, sio kila mtu anaelewa chanzo cha tukio hiyo mpaka kufikishana hapo mahakamani. So ni moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea. Nimepata pia airtime ya kuweza kuisoma comment ya Prince Shurem hivyo hivyo ya SHUREM. Naye amejitokeza na kuweza kutupa pia maoni yake kwa kile ambacho alikuwa amekipata. Ameandika hivi: kesi ipo hivi, nadhani anatoa ufafanuzi kwa maoni yake, lakini Shehe Mbonde alikuwa akidai kuwa aliingia mkataba na kampuni ya kina Babutale, yani Tip Top Connection, ili wamrekodi mahubiri yake kisha wayauze na kugawana mapato. Hata hivyo, baada ya kurekodi masomo 7 walimkatia mawasiliano, na alipowatafuta na kukutana nao wakamweleza kuwa wameamua kuachana na mpango huo. Shehe Mbonde alidai kuwa akiwa kwenye mahubiri hayo Dodoma alikutana na mikanda ya video zake ambazo zilikuwa kwenye mfumo wa DVD ambazo zilikuwa na mahubiri yake, huku akiwa anaziona pia namba za simu za viongozi hao wa Tip Top. Anasema Shehe Mbonde alidai baada ya kufanya uchunguzi alibaini baadaye ya kuwa DVD hizo zilikuwa zikiuzwa katika mikoa mbalimbali, ndipo akawafungulia kesi ya madai ya fidia kutokana na ukiukwaji wa sheria ya haki miliki na haki shiriki. Sasa huu ni ujumbe ambao ameweza kutoa mdau, anaitwa Prince Shurem, mmoja kati ya watu ambao amepata time ya kuweza kutusogezea pia hii story, na kama pia ambavyo na mimi nimeipata, nimelazimika kuweza kuisogeza kama ambavyo pia na mimi ilikuwa imenifikia. Lakini pia kama itoshi, hakuishia hapo, kulikuwa kuna watu wengine ambao walijitokeza hapa na wao kuweza comment baada ya hii comment kuweza kujitokeza. Kwa mfano, ina comment ya Gifty Mtalo ya MTALLO, anasema hivi: da, wana haki ya kumlipa ise. Amesikitika kwa upande wake. Lakini pia mtu mwingine amekuja akasema hivi: jamani, mbona hili ni balaa. Kuna Ezekiel anasema hii nchi na mambo mengi sana. Amekuja Jamalu amecheka tu. Watu wengine wamecheka pia comment zao, kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia pia kulingana na hii case, namna ambavyo inaonekana inaendeshwa na inaenda. Na mimi kazi yangu of course ni kwa inform karibia kila kitu ambacho nakuwa nimekipokea ambacho unastahili pia wewe kukisikiliza, na hii ni moja kati ya story ambayo nimeipokea. Of course nadhani pia mmeielewa eh? Wale ambao walikuwa hawajaielewa nadhani hii story imeeleweka. Yapi ni maoni yako? Una lipi la kuzungumza mara baada ya kuweza kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa ama kutoka kwenye hiki chanzo? Mimi nitaendelea kusogeza update zingine hapo baadaye. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele pia kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update zetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,